Makenzi Ramadhani, Patrick Mangata au wakina Omar Mavumbi. Na kama kuna kafara, nasemaga kuna kafara, nitoke mimi nife hata sasa hivi na tarehe 16 hapa. Kama anataka kafara, mimi nipo tayari.
Poa.
Mzima. Okay. Dada Hamisa, umekuja katika siku ya leo ya Simba Sports Club ambao ni Simba Day. Unaizungumziaje Simba Day ya msimu huu tofauti na misimu mingine?
Hii ni ya kivingine kabisa.
Naona jezi umeipiga kama msanii alienda kuizindua alivyoipiga fulani. Hii ina maana gani?
Sisi si masista do, kwa hiyo lazima kidogo waipige kivingine.
Dada Hamisa, neno Sister Du. Hebu nielezee kidogo neno Sister Du.
Hebu niacheni kwanza.
Eh bana, dada Hamisa, timu yako umeiona imefanya usajili na timu yako imefanya kila kitu, imekamilisha mpaka kufikia kwenye hiki kilele cha Simba Day. Ina maana kila kitu kimekamilika katika taratibu zote. Unauzungumziaje uongozi wako katika usajili uliofanya msimu huu?
Sisi tunauamini uongozi wetu, hautuangushi. Tunachotaka sisi ni matokeo mazuri basi.
Nitajie wachezaji wawili wa Simba unaowajua ambao huu hawa unawaelewa na unawakubali.
Jamani, hebu subiri kwanza, vinakaa vya vitu tofauti.
Ongea bwana, si unakuja kwa sisi mnafanya.
Tutajie wachezaji walau wawili, walau wawili.
Wawili tu.
Wachezaji wamenipotea kichwani.
Okay, neno moja kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Neno moja jamani, sisi I mean sisi jamani mimi mnanichanganya.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Hebu tuangalie kamera yetu afu tuzungumze kidogo. Unaitwa nani dada?
Olivia.
Dada Olivia, unaizungumzaje Simba Day ya siku ya leo?
Kama unavyoona, naona ime happen. Yeah.
Dada Olivia, watani wanasema jezi zenu ukiziskani zinatoka kitu tofauti na mlichokielezea. Imekaaje hii?
Maneno tu ya mtani, jezi zao za ukimbizia mwenge kwa sio mbaya.
Jezi zao?
Ongeleza kwetu wanaona ubora, si lazima tujieleze. Ubora unazilika, kwani unaonaje uzi?
Kwa nini umependa jezi ya blue?
Jezi ya blue nimetokea tu zimeletwa hivyo, nilikuwa nimeichagua nyekundu.
Unaweza ukaniambia maana ya jezi nyekundu katika uelewa wako?
Jezi nyekundu ina maana nyingi. Jezi nyekundu ni kafara ya Yesu msalabani. Jezi nyekundu kwa Uganda naweza nikasema inaashiria vita au umwagikaji wa damu.
Kwa Simba Sports Club?
Kwa Simba Sports Club, Simba sio Tanzania, basi tu tupo Tanzania.
Mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Dada nani?
Shimi.
Dada Shimi, naomba uzungumzie kidogo siku ya leo ya Simba Day.
Ni siku yenye furaha na tunafurahi kujoin leo Simba Day na tunawakaribisha wengine. Yeah. Na tunatumaini kuwa kila kitu kitaenda sawa.
Mtani anakuambia anakusubiri tarehe 16, unasemaje?
Si pia tunamsubiri. Yeah, tuko tayari kabisa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Wamesema kwamba wamewazoea nyinyi ni mai wao. Hili unalichukuliaje?
Hapana. Haitawezekana kuwa hivyo, lakini wanapotuchukulia ni sawa. Kwa sababu ni mechi ambayo itaenda kuwa sawa.
Unawaambia nini wana Simba Sports Club katika siku kubwa ya leo?
Naambia tu enjoy, tufurahi kwa sababu ni siku ambayo ni nzuri. Yeah.
Asante sana. Bana, hao ni warembo walimwende wa Simba Sports Club wakitoa mawili matatu na wakizungumzia kuhusu Simba Day ya leo, Simba Day ya msimu huu mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Fatma.
Dada Fatma, hebu wewe tuambie ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Sasa dada Fatma, wewe shabiki wa Simba alafu umekuja kinyonge zaidi, na kuaje dada Fatma?
Amna, nimechoka tu.
Pole kwa uchovu.
Asante.
Unaizungumziaje Simba Day ya mwaka huu?
Ni nzuri. Yeah.
Utofauti wa Simba Day ya mwaka huu na miaka iliyopita nini?
Amna, hakuna tofauti. Yeah, mudi ni ile ile.
Okay. Unaizungumziaje timu yako? Yaani wewe kama shabiki wa, yaani wewe ni shabiki wa Simba Sports Club na timu yako imefanya usajili mzuri na usajili mkubwa kama unafuatilia. Unaizungumziaje timu yako katika msimu huu wa 2025 2026?
Mimi niwatakie tu heri, nawaombea. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Simba Sports Club.
Nawapenda sana. Wasiniangushe.
Abdalla akisikia kama unawapenda azunguke.
Nampa pole.
Unampa pole Abdalla?
Yeah.
Hivi Abdalla na Simba bora nini?
Mimi naipenda Simba, sijui kwake yeye atachukuliaje.
Sawa, najua unaipenda Simba, ndio maana nikakuuliza Abdalla na Simba bora nini?
Simba.
Bora?
Simba.
Dada anakuambia Abdalla na Simba bora Simba. Kwa hiyo unakubali kumtupa Abdalla kuliko kwa ajili ya Simba?
Ah, Abdalla wako wengi, Simba iko moja.
E bana, dada Fatma anakwambia yupo tayari kumtupa Abdalla baki na Simba kwa sababu Abdalla wako wengi, Simba yuko mmoja. Brother, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Safi, kwema kabisa.
Kama kwema kabisa.
Umefika hapa uko umevaa kawaida, huna jezi. Hebu ajitambulishe tukujue ni shabiki wa timu gani?
Ndio. Mimi shabiki wa Simba tangu miaka hiyo, na sisi tumezaliwa 8. Dada yangu tu ni mmoja, lakini wote ni Simba. Mimi Simba nimekuta kwa familia. Sijaikuta Simba ya kuonja onja kama mboga. Simba nimekuta ndugu zangu wote ni Simba. Tumezaliwa 8, mwanamke mmoja, wote ni Simba. Katika timu ya Simba nafurahi sana kwa sababu mimi nimeanza Simba ya Makenzi Ramadhani, Patrick Mangata au wakina Omar Mavumbi au akina nani, nimecheza mimi, nimesoma shule ya msingi Ukombozi, akina Madaka Semani, Idi Semani, ni nyumbani pale, na uhakika wananijua. Walikuwa anaitwa Meya Jiji. Leo ni Meya Jiji hapa, itakuwa sio Meya Jiji, meya wa mkoa.
Sawa kaka, tunashukuru kwa kuwa wewe ni mzalendo wa Simba Sports Club. Unaizungumziaje kwa uchache siku ya leo ya Simba Day?
Yaani Simba Day leo nimefurahi kushinda kufurahi kokote. Na kama kuna kafara, nasemaga kuna kafara, nitoke mimi nife hata sasa hivi. Simba yangu iwe katika ubora. Na tarehe 16 hapa, kama anataka kafara mimi nipo tayari. Wanitoe kafara niwepo pamoja. Tuwe nao.
Kwa hiyo unasema hataki kutoa kafara, wewe uko tayari. Na vipi kuhusu familia yako baada ya kutolewa kafara?
Niko tayari. Hiyo kafara familia yangu watajua wao. Nitapunguza mashabiki katika 8 tulizaliwa, nitapunguza shabiki mmoja ambaye ni mimi. 7 atabakia kushabikia Simba, lakini ushindi wa tarehe 16 lazima tuupate. Hatuwezi kukaa hivi hivi Yanga tunyanyase, na hana chochote ambacho wanacho. Wanazuia mtu anasema eti ana mchezaji wa kama Mzize eti ana bilioni 5. Hakuna mchezaji wa bilioni 5 kwa Yanga. Hapo wanatuwekea quotation yao, hawana hela hiyo. Watu wote wamevaa makoti, wamejishonesha mashoti yao ya ovyo ovyo. Wakati Simba iko pale. Angalia msemaji la msemaji letu la kimataifa Ahmed Ally linaongea vya kutosha. Hamna mtu msemaji mzuri kama yule. Sisi ni Simba, sijavaa jezi ya Simba, nimetoka kazini kibaliwani kwangu. Mimi nafanya kazi za zege, sifanyi kazi ovyo ovyo. Leo nakuja kuchafua zege hapa. Na tarehe 16 nachafua zege hapa. Nakuja jezi ya Simba, lakini nitakuwa nimevaa jezi ambazo zimechafuka zege, mimi mpiga zege.
Shukrani sana kiongozi.
Asante sana, nashukuru kwa hilo, lakini waambie Yanga tarehe 16 watakaa, watafurahi.
E bana, brother anakuambia yuko tayari kutolewa kafara kwa ajili ya Simba Sports Club. Huyu ni shabiki kindakindaki, shabiki wa damu. Brother, mambo vipi?
Fresh vipi?
Fresh inakuwaje?
Good kabisa. Ya, kwa majina anaitwa Boniface Joseph Sasi, anatokea mkoa wa Mbeya, pia ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mzumbe campus ya Mbeya. Nimesafiri kutoka Mbeya kuja kuishuhudia Simba. Kwa hiyo ni najifeel good sana ya kuwa mshabiki na mpenzi wa Simba Sport Club.
Kwanza hongera sana kwa sababu ni mashabiki wachache wanaweza kutumia muda wao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuja kushabikia timu husika. Hongera sana.
Asante sana.
Brother, Simba Day ya leo inaonekana ipo katika namna tofauti kama ilivyokuwa tarehe yenyewe ni ya tofauti. Kuna utofauti gani unauona katika maboresho yaliyofanyika au designing iliyofanyika kutoka Simba Day ya mwaka jana mpaka mwaka wa leo?
Maboresho niliyoona yaliyofanyika ni mwitikio mkubwa wa mashabiki. Mashabiki wako very excited. Watu wamekuja vya kutosha. Nadhani wewe mwenyewe unaona hali ya pressure ya uwanja, watu bado wako nje wa kutosha, lakini uwanja wana 90% unaelekea kujaa. Sasa hii inaonyesha namna gani mashabiki wa Simba sasa hivi wamekuja wakiwa na bashasha. Na pia Simba Day ya mwaka huu utofauti wake nimeuona ni katika usajili. Hakika benchi la ufundi kwa kushirikiana na viongozi wamesajili vizuri sana. Nadhani wewe mwenyewe utaona international footballer wamesajiliwa katika klabu ya Simba. Ninachoambia wanayanga, mtakufa Benjamin Mkapa.
Okay, kuna umezungumzia masuala ya usajili.
Yeah.
Umelipokeaje swala la Ali Saleh kuondolewa katika kikosi cha Simba Sports Club?
Lakini mimi nadhani Ali Salim Katolo, nadhani chance yake sasa hivi kwenda kuonesha ubora wake zaidi, kwa sababu ukiangalia Ali Salim Katolo alikuwa amekaa benchi kwa muda mrefu, hapati nafasi kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo ni fursa yake ya kwenda kuonesha ubora wake kwamba mimi pamoja na kwamba nilikuwa sipati nafasi ya kutosha katika klabu ya Simba Sport Club, kwa hiyo hapa ninapoelekea nadhani ataenda kuonesha ubora mzuri sana. Ali Salim Katolo ni golikipa mzuri, hakika ni golikipa mzuri. Tunakumbuka alituokoa penalti kipindi kile tukachukua ngao ya jamii. Kwa hiyo Ukimwangalia ni aina fulani ya mchezaji ambaye ukiwa unahitaji chochote kwa wakati mgumu anaweza kukupa. Kwa mantiki hiyo, mimi namtakia kila la heri na wanasimba wote anakoelekea katika klabu yake. Ninaamini ataenda kufanya mambo makubwa kuonesha ubora wake kwamba hakika anastahili kufanya jambo kubwa.
Mashabiki wa timu pinzani au timu tofauti na Simba Sports Club wanasema kwamba mmealika Gor Mahia ya Kenya kulingana na ubora waliokuwa nao ni dhaifu na ni duni. Mmewalika ili kuweza kujiwekea sawa katika siku yenu ya leo ili msipate kudhalilika kama misimu kadhaa iliyopita. Na hili unaliwekaje sawa?
Mimi nadhani kwamba hizo ni nyenzo tu za kishabiki. Lakini Gor Mahia mimi nadhani nimeifuatilia vizuri, ni aina ya timu ambayo ni nzuri. Gor Mahia wanajitahidi sana. Nadhani hao wanaosema hivyo bila shaka ni wapinzani wetu. Kwa mantiki hiyo, wao hao wanaosema Gor Mahia, wao wameelekea Kenya. Kwa nini wasingehama? Hivi karibuni kumekuwepo na competition kati ya nchi mbili sana hizi, kati ya Tanzania na Kenya. Tukitaka kuonesha nani bora zaidi. Kwa mantiki hiyo imeweza kusababisha kuwepo kwa competition kubwa. Sasa kualika timu kutoka Gor Mahia hii pia ni kuwavuta watu ambao wapo East Africa. Wa Kenya wapo wengi ambao wamesafiri kuja kuishuhudia Gor Mahia, wapo Waganda wamesafiri kuja kuishuhudia Gor Mahia. Hiyo yote ni kuikusanya East Africa kwa kitu kimoja. Kwa mantiki hiyo, mimi ninachokiona na mtazamo kabisa kwangu uliopo juu ya ujio wa Gor Mahia umekuja kwa ajili ya kuweza kusherehesha sherehe hizi za Simba Day ili Simba Day iweze kunoga bamba tu bamba, ili ubaya uwe ubwela.
Kauli moja adhimu, kauli moja kubwa na tukufu katika siku ya leo.
Kauli moja na tukufu ni kwamba Simba ushindi leo ni ubaya ubwela, na tarehe inayokuja kati ya Simba na Yanga ni ubaya ubwela. Hakika mimi nakuhakikishia tunza hii, Simba anaenda kushinda goli 3. Mimi nitaenda kuweka mkeka 3-0. Kwa hiyo hii tunza.
Tunashukuru kwa utabiri.
Asante sana.